Wanakwambia simu ya mwanaume ni kama kitunguu. Ukichezea chezea mwisho wa siku utavimba macho unarudi nyumbani kwenu.
This is Junior TV Online.
Mambo vipi? Mimi naitwa George Brown, kiniita Wizo Mofan, utakuwa hujakosea. Na hapa ni tarehe 7 mwezi wa pili 2026, ikiwa ni siku ambayo tunayo furaha, lakini pia kunalo tukio la kihistoria ambalo mke wa Jayant kwa siku ya leo anatoka nje, na hapa niko na bimdada ambaye atakwenda kuzungumza namna anavyohisi, lakini pia furaha yake ipoje kushiriki kwenye sherehe hii ya mke wa Jayant kutoka nje, na atakwenda kujitambulisha. Utafahamu mambo mengi zaidi kuhusu yeye au kutoka kwake, na niseme ongeaji zaidi. Habari yako dada?
Salamu.
Mzima wewe?
Mzima.
Unaitwa nani?
Naitwa Sylvie kwa majina, ukitaka unaweza ukaniita Mama Zawadi.
Mama Zawadi. Mama Zawadi ana mtoto mmoja au hata watoto wawili?
Watoto wawili, na Zedi na Albert.
Hongera sana.
Asante.
Bwana tunaye au?
Na natamba naye.
Asante sana. Okay, na imani kwamba umefika sehemu ambapo kunalo sherehe ya mke wa Jayant anatoka nje leo. Unajisikiaje kwanza kufika hapa?
Najisikia vizuri tu kwa sababu kwanza Jayant ni ndugu yangu. Ya, na ukichukulia tena kaka yake ni shemeji yangu upande wa mume wangu. Sasa isitoshe pia Jayant ni best yangu sana tu kwa sababu kwanza yeye ni mtu wa watu. Kwa hiyo kumjia kwenye sherehe yake ni kawaida.
Haya, na imani kwamba vibe ni nyingi na watu wapo wengi sana kwenye sherehe hii. Kipi kinakufurahisha?
Nimefurahi sana kwa sababu kwanza cha kwanza mvua haijanyesha. Kwa sababu mvua ikinyesha watu wange sita sita kuja kwa sababu ya tope, ila jua limepiga sasa hivi sijui ni saa 10 na
Ndio maombi. Maombi yalikuwa
Yawezekana. Tulikuwa tunamwombea kwa sababu unajua hiki ni kitu kikubwa, ndio kwanza ameanza maisha sasa.
Kama na imani kwamba umezungumza kwamba Jayant ni best yako, na maana kuna siri bwana unazijua kuhusu yeye. Uliyekuwa unamfahamu ndiye huyo ambaye amemchukua.
Yeah, ndio huyo huyo. Maana yeye alikuwa mfichi mchumba wake. Alikuwa anaongea tu, anakuja kuniambia Silva, unajua nini Maria hapa suni nini?
Sasa wifi tunaye, au shemeji tunaye sasa hivi yupo nyumbani. Una kipi cha kuzungumza?
Naweza nikasema wifi tunaye na tunatamba naye na ninawaombea Mungu, maana kwa kizazi cha sasa hivi sijui, Mungu ndo anajua, ila tunamuombea aishi na mke wake vizuri, wakazae na watoto, akaitwe baba na mke aite mama.
Sawa, na imani wewe ni mwanamke ambaye pengine umeizoea na unafahamu kabisa mikiki mikiki ya ndoa. Katika mikiki mikiki ya ndoa ni mambo gani ambayo mwanamke usipokuwa makini unaweza ukavunja ndoa yako haraka?
Cha kwanza, usipokuwa makini kwenye ndoa, usio unamfuatilia mume wako. Kwa sababu ukimfuatilia, wanakuambia simu ya mwanaume ni kama kitunguu. Ukichezea chezea mwisho wa siku utavimba macho unarudi nyumbani kwenu. Kwa hiyo ninachomshauri tu my wifi ni kwamba avumilie, maana mume wake mwenyewe bado ni mdogo. Tunavumiliana hivyo hivyo tu.
Asante sana. Kuna ile namna anasema kwamba Jayant sasa hivi ni brand, ni mtu maarufu sana. Kwa hiyo hawezi kuishi na mwanamke mmoja, na kuna namna niliwahi kuzungumza naye akaniambia kwamba yeye ni mwanamke wa kwanza, lakini pia bado kuna wengine watakuja. Unaweza ukamwambia nini mwanamke mwenzio ili kwamba pengine katika upendo wivu lazima, pengine anaweza akamwonea wivu mume wake kutoka na wanawake wengine. Unaweza ukamwambia nini mwanamke mwenzio?
Cha kumwambia ni kwamba nadhani nimekwambia kama mume wake bado ana umri mdogo. Na kuoa mke wa pili sio kila mtu ambaye anapendaka kuoa mke wa pili. Unaweza ukataka ukae na mke wako mmoja, lakini ikatokea kwenye mazingira, mnajua nyewe wanaume mna tamaa sana. Ikatokea bahati mbaya kule ujauzito, na kwao na mwanamke wake wakakataa hata kana ujauzito sio kwao kwao, na wakati mume wake yupo, ni lazima tu ataletwa kwake. Cha kumshauri mimi sioni kama hata inaweza kumchukua ulazima mpaka atoke aende kwao, hamna. Maana huyo Jayant ni mume wake na anatamba naye. Wiki kwake, wiki kwa bi mdogo, inawezekana.
Au maisha unayaweza kweli? Au maisha unayaweza?
Mimi naweza kwa sababu nampenda mume wangu. Mimi siangalii mke mwenza, naangalia mume wangu. Baba watoto hatujala na niachie hela ya kula basi narizika.
Sawa, na imani kwamba kama mwanamke pia kuna mambo ambayo wanaume pengine huwa tunakosea, pengine hatujua au tunajua. Ni yapi ambayo kama mwanamke umewahi ku experience kusema kwamba katika swala hili hapa wanaume waga wanakosea?
Inatokana kwanza na maisha ambayo mnaishi. Unaweza ukaolewa na mume ambaye hataki mambo ya wanawake wanawake. Kuna wanaume ambao wanaoa, anasema hapa sasa ndo nimefika, nimeona, nimetulia. Wapo. Ila kuna wanaume ambao wanaoa labda kibahati mbaya kwa sababu ya ujauzito, Amekuja kupewa mwanamke, huyu mwanamke hatumtaki aende kwa bwana wake, inawezekana. Unaona? Sasa itakuwa inatokana na maisha ambayo mtakuwa mnaishi.
Furaha ya ndoa kupata mtoto. Hii ni kweli?
Kweli kabisa.
Asante sana. Hivi ni ipi bora kati ya mwanamke kuolewa akiwa na ujauzito au kuolewa akiwa bado hana ujauzito?
Inategemea kwanza ulivyokuwa kwenye mahusiano na mwanaume wako. Kwa sababu kuna wanaume ambaye, yani niseme tu sasa hivi, hakuna mwanaume ambaye anaweza kumtongoza mwanamke akafanya wiki nzima hajamuomba mwili wake, huo ni uongo. Unaona? Kwa hiyo ndio maana wanawake wengi inatokea unaenda nyumbani kwako na ujauzito, inatokea hiyo.
Hivi unadhani kwamba wanawake mfanye nini kuepuka kwanza hizo au masuala ya kusema kwamba ili niondoke kwa mume wangu mpaka niwe na ujauzito?
Haja kukataliwa.
Asante sana kwa kuishi, kuwatakia ndoa njema hivi. Zungumza kwa kumaliza hivi.
Yeah, mimi nawatakia ndoa njema. Mungu tu awasaidie kwa sababu maisha sasa hivi kukaa na mume ni adimu sana. Na kukaa pia na mwanamke aliyetulia ni adimu pia. Ila naombea tu Mungu awasaidie na katoto pia wapate, maana mke wake ni mjamzito. Siku ni siku, Mungu amsaidie azae, tuje tena kwenye sherehe kuja kusherekea basi.
Tutakuwepo sisi?
Bora uzima tu.
Basi asante sana kwa muda wako.
Asante pia.
Bwana, nilikuwa na Silva hapo bwana, amezungumza mambo mengi na kuwawishi kuwa na ndoa njema Jayant na mke wake, tukiwa kwenye sherehe ya mke wa Jayant kutoka nje. Mimi naitwa Wiz Mofan, nyuma ya kamera ipo Director B, na hii ni Junior TV Online. Hakikisha umesubscribe. Sina la ziada tu, bye bye.